Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, mimi kwa majina naitwa Pastor Francis Langula au Mwalimu Francis Langula, na ninakuja mbele zako kukuletea maneno ya Mungu. Kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya moyo wangu Mungu ameweka tujifunze kuhusu uponyaji, mapenzi ya Mungu kuponya na masuala ya uponyaji kwa misingi ya neno la Mungu. Na kwa hiyo kwa mfululizo wa vipindi kadhaa nitakuwa nafundisha kuhusu uponyaji. Kwa hiyo kama wewe unataka kuwa mwanafunzi mzuri, unaweza ukaandaa kalamu na daftari, kwa sababu nitaongea vitu vingi sana kwa undani vya kuhusiana na uponyaji ambavyo ninaamini vitageuza mtazamo wa wewe unaisikiliza, lakini pia vitainua imani hata kwa mtu ambaye alikuwa amekwisha kukata tamaa kwenye masuala ya uponyaji. Lakini kwa kufuatilia kwa ukaribu mafundisho haya, naamini imani yako itainuka. Kwa hiyo tunaanza mafundisho yetu kwa somo ambalo nimeliita mapenzi ya Mungu kuponya. Mapenzi ya Mungu kuponya, na ninataka nieleze kwa undani kidogo kuhusiana na mapenzi ya Mungu kuponya. Labda kabla sijaendelea, nimshukuru Mungu na nitoe wito kwa kama una mgonjwa unaweza ukamuita karibu asikilize maneno ya Mungu. Neno la Mungu linasema mahali ambapo Yesu alikuwa akihubiri au injili inapohubiriwa, nguvu ya Mungu inakuwepo ili Mungu apate kuponya. Kwa hiyo ninaamini hata sasa tunapohubiri maneno haya ya Mungu matakatifu, nguvu ya Mungu ipo kwa ajili ya kuponya. Kwa hiyo kama una mtu yoyote ni mgonjwa, ugonjwa wote ulioshindikana, au yuko hospitali, mwambie awashe redio yake na asikilize mafundisho haya. Baada ya mafundisho imani yake itakuwa imekua, na tutakuwa na dakika kadhaa za kuomba kwa ajili ya watu ambao afya zao haziko vizuri, na ninaamini Mungu atawagusa na kuwafungua. Basi ngoja niombe kwa dakika moja, alafu nitaendelea na kile ambacho nataka tujifunze. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu na ninakutukuza kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko tayari sasa kusikiliza mafundisho haya. Na Mungu mwenye nguvu, Roho yako Mtakatifu nyuma ya maneno haya akamguse kila anayesikiliza na ukageuze maisha yake kabisa. Ambaye ni mgonjwa, Mungu ukamponye na kumfungua, na ambaye atapokea mafundisho haya na kwenda kuyatumia kwa kuwasaidia wagonjwa, kuwafundisha watu wengine, Mungu pia ukawe pamoja naye na neema yako iwe juu yake. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, Roho Mtakatifu akatawale kipindi hiki tangu mwanzo mpaka mwisho, katika jina kuu la Yesu, amen. Kama nilivyosema, tunajifunza kuhusu mapenzi ya Mungu kuponya, na hii ni sehemu ya kwanza. Kutakuwa na mfululizo wa mafundisho ya uponyaji. Sasa ukitaka kujua hasa kusudi la Mungu juu ya jambo fulani, jaribu kufuatilia kile ambacho Yesu alikuwa anafanya hapa duniani. Najua kumekuwa na maswali mengi na mitazamo mengi linapokuja swala la uponyaji na mapenzi ya Mungu kuponya. Lakini kwa kweli tukitaka kujua mapenzi ya Mungu kwenye jambo, tufuatilie tu kile alichokuwa anafanya Yesu juu ya jambo hilo alipokuwa duniani. Kwa sababu moja ya kazi Yesu alikuja kufanya, alikuja kudhihirisha mapenzi ya Mungu huku duniani. Kwa hiyo kwenye mafundisho haya nafikiri 90% kwa siku zote ambazo nitakuwa nafundisha, 90% au zaidi nitakuwa tunapitia maelezo au zile story ambazo zimeandikwa kuhusiana na Yesu akiwa anaponya. Tutakuwa tunapitia kesi mbalimbali za uponyaji ambao alikuwa anafanya Yesu duniani. Na ujue kila kama tukija kufuatilia pamoja utaona kila mahali Yesu alipokuwa anaponya, alikuwa aponyi tu, alikuwa anafundisha. Alikuwa anafundisha jambo kuhusu imani, alikuwa anafundisha jambo kuhusu uponyaji, alikuwa anafundisha namna ya kupokea uponyaji na kuachilia uponyaji kwa watu wengine. Alikuwa pia anafunua kusudi fulani la Mungu kwenye kile anachokifanya. Kwa hiyo maandiko mengi ambayo nitayasoma hata tunapokuwa tunaendelea na vipindi vingine, nitakuwa nasoma zaidi maneno, habari zile ambazo Yesu alienda mahali fulani akaponya ugonjwa fulani, na tutakuwa tunapitia kwa undani sana kwenye hayo maeneo. Sasa leo kwa kuanza, ambapo tutakuwa tunayaangalia mapenzi ya Mungu kuponya. Na kwa nini hasa ninaanza na hiki?
Kwa sababu kumekuwa na mkanganyiko mwingi, lakini pia kumekuwa na mitazamo mingi kuhusiana na uponyaji, hasa pale ambapo mtu inatokea ameombewa na hakupona na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wamekuwa wanahoji, hivi kweli ni mapenzi ya Mungu kupona? Na imesababisha pia imani za wengi kushuka kwenye masuala ya uponyaji wa kimungu. Lakini ukifuatilia neno la Mungu utagundua ni mapenzi ya Mungu kuponya, na kila mtu Mungu anapenda amponye. Na hicho ndio ambacho tutakuwa tunakiangalia kwa misingi ya maandiko. Andiko ambalo tutaanza nalo leo ni andiko la Marko sura ya kwanza mstari wa 40. Marko sura ya kwanza mstari wa 40, neno la Mungu linasema, akaja kwake mtu mwenye ukoma, yani akaja kwa Yesu mtu mwenye ukoma. Alafu Biblia inasema akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Mstari wa 41, naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Mstari wa 42, na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Huyu ni mtu ambaye alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Maneno kama hayo pia yanapatikana kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 2 na wa 3. Anasema Mathayo 8:2 na 3, anasema natazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia. Sasa kwenye ile ya kwanza amesema akamsihi na kumpigia magoti. Hii ya pili amesema akamsujudia, ambacho ni kitu kile kile, akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyoosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Kwa hiyo ukiangalia ya maneno, Yesu alikuwa yuko mahali, akaja mtu ambaye alikuwa na ugonjwa unaitwa ugonjwa wa ukoma, ambao nafikiri wengi tunaofahamu, hata maeneo mengi, hata Tanzania hii, ni ugonjwa ambao wengi wanaofahamu, ambao ulikuwa unakula ngozi, unakula mpaka vidole, na inategemea uko kwa kiwango gani. Huyu mtu alikuwa na ukoma, alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Sasa ukitaka kujua ukubwa wa hili tatizo, hao watu unajua huku kidogo kwenye nchi zetu ukoma unaweza ukachukuliwa, unaweza ukakaa sehemu moja na mtu mwenye ukoma bila shida. Lakini nchi za Israel na kipindi hicho cha nyuma, hasa Agano la Kale, ilikuwa mtu mwenye ukoma haruhusiwi kabisa kukaa kwenye jamii. Sio tu mwenye ukoma, ukisoma maandiko utagundua mtu akiwa na dalili ya ukoma, yani kwa sababu ukoma ulikuwa unaanza kama hali fulani ya kupauka kwa ngozi au ngozi fulani kuwa kavu na vitu fulani, viashiria fulani kwenye ngozi ambavyo ukifuatilia maneno ya Mungu unaona kabisa kulikuwa na namna ambavyo wanatakiwa kuwagundua mtu ambaye ana dalili za ukoma, na akishathibitika na dalili za ukoma alikuwa anatengwa nje ya mji. Unajua taifa la Israeli lilikuwa lina ukuta umelizunguka. Kwa hiyo wale wenye ukoma walikuwa wanakaa kabisa nje ya mji. Na hii mfano mmoja wapo ni ule, nafikiri mnaweza mkawa wasoma Biblia wanaweza wakakumbuka kuna mfano mmoja wa wakoma wanne ambao walikuwa nje ya mji, alafu kukawa na njaa ndani ya mji, alafu wale wakoma wakasema tunaenda kwa Washami ambao walikuwa wamezingira ule mji. Wale wakoma, ninachotaka uone hapo ni kwamba wale wakoma walikuwa wanaishi nje ya mji wakati wananchi wengine wanaishi ndani ya mji. Sasa hicho sio point yangu kubwa. Ambacho nataka uone ni huyu mtu alikuwa na ugonjwa serious, alikuwa na ugonjwa serious ambao ulikuwa haruhusiwi kujichanganya na jamii. Kwa hiyo unaweza ukaona shauku yake ya kupona na namna ambavyo alikuwa na mateso makubwa. Sasa akaja kwa Yesu. Huyu mtu akaja kwa Yesu, anamwambia, akamsujudia, alafu anasema ukitaka waweza kunitakasa. Kwanza namna alivyokuja kwa Yesu, alikuja hategemei kama Yesu anaweza akamtakasa. Alikuwa anajua kwamba Yesu anaweza kutakasa, lakini alikuwa hana uhakika kama Yesu anataka kumtakasa. Na hicho ndio nataka tukiangalie. Huyu mtu hakuwa na mashaka juu ya uwezo wa Yesu. Alikuwa anajua kwa 100% Yesu anaweza kuponya. Alikuwa ana mashaka juu ya kutaka kwa Yesu. Ndio maana anasema ukitaka, alafu anasema waweza kunitakasa. Maana yake kile kipengele cha pili cha kumwambia waweza kunitakasa kinaonyesha kwamba anajua uwezo wa Yesu, anajua kwamba Yesu anaweza kumtakasa. Ila shida yake kubwa, alikuwa hana uhakika kama Yesu kweli anataka kumtakasa. Na hiki ndio kitu kilikuwa kinampa shida, kwamba hivi huyu Yesu najua anaweza kunitakasa kwa namna ambavyo nimesikia habari zake, najua kabisa anaweza kunitakasa, lakini je, anataka? Yuko tayari? Ndio maana akamwendea anamwambia Yesu, Ukitaka wewe unaweza, ila usipotaka hautanitakasa. Kwa hiyo mimi nataka nitakaswe, lakini sina uhakika kama wewe unataka. Kwa hiyo nakuomba ukitaka, na ndio sababu ya kwanza alienda kwanza kwa unyenyekevu hali ya juu, akaenda akampigia magoti, akaenda akamsujudia, yani alafu ndipo akaanza kueleza shida yake. Naamini hivi vitu vyote alikuwa anafanya kuonyesha kwamba mimi ninahitaji sana uniponye, lakini siwezi kuamua uniponye kama wewe hutaki. Ndio maana akamwambia ukitaka unaweza kunitakasa. Maana yake ni kwamba usipotaka hauwezi kunitakasa. Kwa hiyo shida kubwa ya huyu mtu ilikuwa, je, Yesu anataka nitakaswe? Au kwa maana nyingine kwamba je, ni mapenzi ya Yesu mimi nipone? Na hicho ndio nataka tukiangalie, kwa sababu hata leo watu wengi hawana mashaka kabisa juu ya uwezo wa Yesu kuponya. Yaani ukimwambia Yesu anaweza kuponya kansa, anasema Yesu anaweza. Ukimwambia ukimwi anaweza. Ukimwambia ugonjwa wowote, anasema Yesu anaweza bila shaka kabisa. Ila swali linakuja, je, ni mapenzi ya Yesu nipone kama yeye ndio mgonjwa? Kwa kama mgonjwa, hivi kweli ni mapenzi ya Mungu mimi nipone? Au swali la pili linalojiuliza, je, huu ndio wakati ambaye amegundua ni mapenzi, anajua kwamba ni mapenzi ya Mungu nipone. Swali la pili ambalo anajiuliza, hivi kweli huu ndio wakati wa Mungu nipone? Au Mungu anataka nipone mwakani? Au labda anataka nikaekae mpaka miezi 6, miaka 2, labda ndio aniponye? Haya ndio maswali magumu mawili ambayo yanasumbua sana, yanasumbua watu wa Mungu wengi waliokoka, watu wanaomjua Mungu, hata wasiomjua Mungu pia wanasumbuka sana na haya maswali. Wanajua uwezo wa Yesu kuponya, lakini hawajui kama ni mapenzi ya Mungu aponye, na hawajui kama ni wakati sahihi wa kuponywa. Sasa katika kufuatilia kwangu, nilichogundua ni kwamba kama hivi vitu vingekuwa ni sahihi kuvifikiria na kuvipa uzito kwa kiwango hicho kuhusiana na uponyaji, basi tungeviona wazi kabisa kwenye maandiko. Kama ingekuwa ni sahihi kabisa kufikiria hivi ni mapenzi ya Mungu nipone au nibaki mgonjwa, alafu ni sahihi kufikiria hivi ni wakati wa Mungu aniponye au labda sio wakati wa Mungu aniponye, hivi vitu tungeviona kabisa kwenye maandiko, vinaelezwa wazi, hasa kwenye ukifuatilia maisha ya Yesu na uponyaji ambao alikuwa anaufanya Yesu. Ukifuatilia tungeona wazi kuna mahali kabisa inasema ni mapenzi ya Mungu au hapa si mapenzi ya Mungu, au huu ni wakati wa Mungu kuponya au si wakati wa Mungu. Lakini ukifuatilia kwenye maandiko hakuna mahali ambapo hivi vitu vimewekwa wazi kwa kiwango hicho, lakini ndio vitu ambavyo vimekamata fahamu za watu kiasi kwamba watu wengi wanashindwa kupokea uponyaji wa kimungu kwa sababu ya hivi vitu viwili. Haya maswali mawili, inawezekana na vingine, lakini haya maswali mawili yamekuwa ni tatizo kubwa. Kwa sasa nataka leo tuingie ndani sana kuangalia haya maswali mawili, hasa kwenye kesi ambazo alikuwa Yesu anadili nazo, hasa kwenye uponyaji. Ukiangalia kwenye maandiko, hakuna mahali kwenye maandiko mimi nimeona Yesu analetewa mtu wa kuponya, analetewa mtu amponye, alafu anamwambia huyo mtu si wakati wake, si mapenzi ya Mungu nimponye, au si wakati wa Mungu apone, au muda wake wa kupona bado. Sasa kwa ambao wanafuatilia maandiko, hiki nilichosema kinaweza kikawa kimeibua maswali kadhaa ambayo na mimi ninayajua na nitayajibu hayo maswali. Ukifuatilia kwenye maandiko, Yesu hamna mahali ameletewa mtu asimponye kwanza. Maandiko kila mahali ambapo Yesu ameletewa mtu wa kuponya aliponya. Kila mahali ambapo Yesu aliletewa mtu wa kuponya aliponya. Au hakuna mahali ambapo unaona amemwambia sio mapenzi yangu apone na mpaka mwisho wa kumponya. Sasa ninavyosema hivyo nina maana, nitaeleza huku chini kidogo. Au hamna mahali amemwambia si mapenzi ya Mungu upone na mpaka mwisho wa kupona. Na hamna mahali ambako amesema sio muda wako wa kupona, ondoka, labda utapona mwakani au baada ya muda fulani. Sasa hivi vitu, mapenzi ya Mungu, wakati wa Mungu, nataka tuviangalie. Kuna cases tatu kwenye neno la Mungu ambazo vimegusia sana haya mambo. Mengine maeneo mengine unakuta hayagusii sana mapenzi ya Mungu, wakati wa Mungu. Lakini kuna kesi tatu kwenye maandiko ambazo zingine zinaweza zikainua haya maswali, lakini au kwa lugha nyingine zimegusia masuala haya ya mapenzi ya Mungu kuponya, wakati wa Mungu kuponya. Kwa hiyo nataka tuziangalie hizo kesi tatu, mifano mitatu naweza kusema ambao imegusia hivi vitu, na lengo la kuangalia ni ili kujenga msingi muhimu sana ya kwamba siku zote ni mapenzi ya Mungu Kuponya. Msingi ambao nataka niuweke hapa ni kwamba siku zote ni mapenzi ya Mungu kuponya. Mfano wa kwanza ambao tunaanza kuangalia, au kwa lugha nyingine inaita case study. Mfano wa kwanza ambao nataka tuangalie kwa undani na tuone hapa ndani tunagundua nini kuhusu mapenzi ya Mungu na wakati wa Mungu. Tunagundua nini kuhusu mapenzi ya Mungu na wakati wa Mungu. Sasa kwa sababu nitakuwa nafundisha kwa 100%, maana yake nitasoma maandiko pia. Lengo ni kujifunza, tutengeneze kanisa ambalo linajua kwa undani neno la Mungu na imani zinainuka na watu tunaanza kufanyia kazi vile vitu, tunaanza kuviishi vitu ambavyo tunaviona kwenye neno la Mungu. Ukisoma Mathayo sura ya 15, Mathayo 15 mstari wa 21 mpaka wa 28, Mathayo 15 mstari wa 21 mpaka wa 28. Anasema Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama mwanamke Mkananayo. Sasa kuna maneno ambayo nitakuwa nayasisitiza hapa, nitayaeleza chini. Mwanamke Mkananayo, maana yake mwanamke wa mataifa, sio Mwisraeli, wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu, maana yake wala Yesu hakumjibu. Yesu alikaa kimya. Kwa hiyo Yesu hakuitikia lile ombi lake. Anasema nao wanafunzi wake, wanafunzi wa Yesu wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache huyu mwanamke aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Kwa wanafunzi pia wa Yesu wakakataa ile ombi la Yesu la yule mama kumponya. Alafu baadaye Yesu akasema, Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo wa nyumba ya Israeli. Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sikutumwa ila kwa kondoo wa nyumba kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Maana yake nini? Yesu akamwambia kwamba sijatumwa kwa ajili yenu, kwa ajili yako, nimetumwa kwa ajili ya Israeli. Anasema naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Alafu Yesu akajibu akisema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Hilo ni jibu la pili la Yesu. Mara ya kwanza akakaa kimya, mara ya pili akamwambia sikutumwa, mara ya tatu akamwambia siwezi kutoa chakula na kuwapatia mbwa. Akasema Bwana ndio, lakini hata mbwa anakula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Biblia inasema binti yake akapona tangu saa ile. Akapona binti yake tangu saa ile. Huu mfano wa kwanza unaweza kuinua maswali magumu kidogo kuhusu mapenzi ya Yesu kuponya na wakati wa Yesu kuponya. Na wakati mwingine wana challenge, wengine wana challenge kwamba Yesu alimuita huyu mama majina mabaya. Sasa nimeusema makusudi ili kuondoa hiyo mtazamo ambao ulikuwepo. Kabla sijaeleza kwa undani hiki nilichokisema, nataka unote point kama 5 kutokea kwenye mfano, point kama 6 kutoka kwenye mfano. Namba moja ambayo hizi ni msingi mzuri sana kwa kule tunakoendelea kuhusiana na mfano wa kwanza. Namba moja, huyu mwanamke alikuwa sio Mwisraeli bali alikuwa ni mataifa. Tumesoma pale anasema ni Mkananayo, manake ni mtu wa mataifa, hakuwa mtu wa Israeli. Namba mbili, kipindi hiki anaomba aponywe na Yesu ilikuwa ni kipindi cha mpito, kipindi cha transition, kipindi cha mpito kutoka Agano la Kale kuelekea Agano Jipya. Lakini kimsingi technically kilikuwa ni kipindi cha Agano la Kale, akikuwa bado ni kipindi cha Agano Jipya, kwa sababu kipindi cha Agano Jipya kilianza baada ya kazi ya Yesu msalabani, ndipo akalianzisha Agano Jipya. Namba 3 ambayo nataka uielewe, ili hivi vitu ukivielewa vizuri vitatusaidia kujibu maswali mazuri ambayo yanaibuliwa na haya maelezo hapo ambayo nimeyasoma. Namba tatu, Yesu ni mjumbe wa Agano Jipya. Yesu ni mjumbe wa Agano Jipya au ndio muasisi wa Agano Jipya, lakini aliishi kabla ya Agano Jipya kuanza. Aliishi kabla ya Agano Jipya kuanza rasmi, ili alitambulishe hilo Agano Jipya na alianzishe Agano Jipya. Kwa hiyo hilo ni jambo la tatu la muhimu sana la kuelewa ili tuweze kuelewa kile ambacho ninakisema hapo. Namba nne, kimpango na kimkakati wa Mungu, Yesu alikusudiwa aanzie Israeli. Kimpango na kimkakati wa Mungu, Yesu alikusudiwa aanzie Israeli kwa sababu wao tayari walikuwa wana ufahamu wa Mungu wa kweli.
Mataifa walikuwa hawana ufahamu wa Mungu wa kweli. Kwa hiyo ingekuwa ni ngumu kuanza kuwa-introduce, kuwatambulisha Mungu ambaye hawajawahi kumsikia, ingechukua muda mrefu. Lakini Israeli walikuwa tayari wanaufahamu na Mungu wa kweli kwa miaka na miaka na miaka. Kwa hiyo kimpango na kimkakati kabisa wa Mungu ilikuwa Yesu aanzie Israeli, kisha ndipo awafikie mataifa yote, hasa baada ya msalaba. Namba 5. Jambo la tano. Siku zote Yesu ukifuatilia kwenye mifano yake yote amekuwa anaongea kwa mifano. Hili ni jambo la msingi sana kwenye kujibu maswali ambayo yanaibuliwa na hilo andiko. Siku zote Yesu amekuwa anaongea kwa mifano. Ukifuatilia mahali kote Yesu alipokuwa anaongea, alikuwa anaongea kwa mifano. Lakini namba 6, kitu ambacho nilikisema, maisha ya Yesu duniani yaliufunua mpango wa Mungu hapa duniani. Maisha ya Yesu duniani ndio anafunua mpango wa Mungu hapa duniani. Kwa maisha ya Yesu ya uponyaji hapa duniani, namna alivyokuwa anaponya, yanafungua mpango wa Mungu wa uponyaji hapa duniani. Sasa turudi kwenye yale maandiko niliyosoma. Haya maandiko niliyosoma, jambo la kwanza ambalo tunaona Yesu hakumjibu neno, hapo kunaweza kusiwe na swali sana. Lakini jambo la pili, swali la pili ambalo ni kubwa kidogo ni pale Yesu aliposema sikutumwa kwa ajili yako. Anasema sikutumwa ila kwa ajili, anasema yeye anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba wa Israeli. Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hili ni swali la kwanza kwamba Yesu anasema sikutumwa kwa ajili ya nyie, lakini kwa ajili ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa Yesu kama nilivyosema alikuwa anatumikia agano la kale, alikuwa anatumikia, yuko kwenye kipindi cha agano la kale na anataka alitambulishe agano jipya. Kwa wakati huu kwanza, kabla ya agano jipya, kabla ya kulitambulisha agano jipya, Yesu alikuwa amekuja kwanza kwa ajili ya Israeli, alafu kutokea Israeli kumpokea au chochote kitakachotokea Israeli ndipo ahamie kwa mataifa. Kwa kimsingi, kwa wakati, tukiangalia wakati Yesu wakati huu ulikuwa sio wakati wa mataifa, ulikuwa ni wakati kwanza wa Israeli. Wampokee, wapokee alichonacho, alafu baadaye msalabani ndio aondoe kile kiambaza, alafu aruhusu sasa ile injili iende na kwa wengine. Kwa hiyo alipomwambia sikutumwa ila kwa ajili ya Israeli, alikuwa yuko sahihi kwamba wakati huu agano linanibana, nisikuhudumie wewe uponyaji, ni wahudumie Waisraeli kupona. Na neno la Mungu linasema kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 11, anasema alikuja kwake, walio wake hawakumpokea. Kwa Yesu alikuja kwa ajili ya Israeli. Hili jambo kila msomaji wa Biblia anajua. Wakati anakuja, alikuja ajitambulishe kwanza kwa Israeli, lakini Israeli wakamkataa, alafu akaendelea na kwa mataifa. Baada ya kifo msalabani ndipo Yesu alianza kujitambulisha, aliwaruhusu wanafunzi wake waende sasa mataifa na ulimwenguni kote. Lakini kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya Israeli. Ndio maana anasema yeye Yesu alikuja kwa ajili ya walio wake, kwa ajili ya Israeli, lakini Israeli hawakumpokea, wakamkataa, na ndio mlango wa mataifa ukafunguka. Kwa hiyo hilo swala la kwanza ni kwa nini Yesu alisema sikutumwa ili kwa ajili ya kondoo aliyopotea Israeli, ni kwa sababu ya hiyo na nililijibu kidogo hapo juu. Anasema kimkakati na kimpango, kimkakati na kimpango Mungu alikusudia Yesu aanzie Israeli. Ilikusudia Israeli waanze kwanza kupokea Injili kwa sababu tayari wao walikuwa wanamfahamu Mungu, kisha ndipo waende mataifa. Kwa hiyo kimkakati na kimpango wakati huu ulikuwa bado ni kwanza kwa ajili ya Israeli kupokea Injili. Swali la pili ambalo pia limeibua maswali mengi, hata nimesikia kwenye wakati mwingine kwenye mijadala linazungumziwa kwamba kwa nini Yesu alisema siwezi kukitoa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Wengine wanasema kwa nini Yesu alimuita huyu mama mbwa? Kimsingi Yesu hakumuita huyu mama mbwa. Yesu alisema siwezi kukitwaa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Hajasema wewe ni mbwa. Lakini ninachotaka uone ni kwamba siku zote, ambacho nilikiongea hapo juu, siku zote Yesu amekuwa anaongea kwa mifano. Kwa hiyo hii ilikuwa ni lugha ya mfano kujaribu kufikisha message kwamba kwa wakati huu uponyaji ni chakula cha watoto, na kwa agano tulilopo, agano la kale, Watoto wa Mungu walikuwa ni Israeli, sio mataifa. Sisi tulifanyika watoto wa Mungu baada ya kazi ya Yesu msalabani. Ndio maana anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Tulipompokea Yesu baada ya kazi ya Yesu msalabani, ndipo tukafanyika watoto wa Mungu, sio kabla. Kabla ambao walikuwa ni watoto wa Mungu wanatambulika walikuwa ni Waisraeli. Lakini ambacho nataka uone kuhusiana na hilo swala la mbwa, Yesu alikuwa anaongea kwa mifano. Hata hapo kabla tu ya kusema hiki kitu alishaongea, sikutumwa ila kwa kondoo wa Israeli, sikutumwa ila kwa kondoo. Yesu hakuwa anamaanisha kondoo wenye mapembe, alikuwa anamaanisha watu. Kwa hiyo hata alipokuwa anasema mbwa hakuwa anamaanisha yule mwanamke ni mbwa, alikuwa anatoa mfano wa picha kwamba nikifanya hivi sasa hivi ni sawa nimechukua haki ya hawa nikampa mtu ambaye kwa sasa hivi sio haki yake. Na ukifuatilia, ukitaka kuthibitisha, Yesu alikuwa anaongea kwa mifano. Kuna mahali ambapo Yesu kwenye Mathayo sura ya 5 Yesu anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu, lakini sisi sio chumvi kwa maana ya chumvi, lakini kwa mfano, kwa lugha ya mfano sisi ni chumvi. Biblia inasema pia ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sisi hakuna mtu ambaye ni taa, sisi ni binadamu, lakini kwa lugha ya mfano sisi ni sawa na nuru. Kuna mahali pengine anasema kondoo wangu anaisikia sauti yangu. Maana yake nini? Maana yake watu wa Mungu, watu ambao wamempa Yesu maisha wanaitwa kondoo wa Yesu. Lakini sio kondoo mwenye mapembe. Hauwezi kusema mimi ni kondoo mwenye mapembe. Lakini Yesu alikuwa anaongea kwa lugha ya mfano. Kwa hiyo nataka tuweke clear kabisa hapa, hakukuwa na tusi hapo. Kulikuwa ni issue za kiufundi. Kiufundi yule mwanamke wakati ule ulikuwa sio wakati sahihi wa kupona. Kiufundi technical alikuwa sio wakati sahihi wa kupona. Kiagano, kimaagano ulikuwa pia sio wakati sahihi wa kupona. Ulikuwa sio wakati wake wa kupona. Sasa kwa hiyo Yesu alikuwa anaongea kwa lugha ya mfano akimaanisha haki ya uponyaji kwa kipindi hicho ni kwa ajili ya Waisraeli, au kwa lugha nyingine uponyaji ulikuwa ni agano la Mungu na Israeli. Unajua uponyaji ni agano, uponyaji wa kimungu ni agano, sio kitu tu cha kawaida, ni agano. Na ndio maana sasa hivi ni agano pia ambalo lilifanyika msalabani, ni agano, ili ni agano jipya. Kwa maana yake kwenye ndani ya agano jipya kuna faida. Kwenye agano lolote huwa kuna faida pande zote mbili. Kwa hiyo kabla hapa mataifa hatukuwa na agano na Mungu, ila Israeli walikuwa na agano na Mungu, na moja ya faida ya ile agano mojawapo ilikuwa ni kuondolewa magonjwa kutokuwa katikati yao au kuwaponya. Lakini mataifa hakukuwa na agano. Kwa hiyo Yesu kumponya yule mama alikuwa kimsingi anaenda nje ya agano la wakati ule, agano la kale ilikuwa anaenda nje yake. Ukifuatilia maandiko kwenye Kutoka sura ya 15 mstari wa 26, Kutoka 15 mstari wa 26 anasema akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Huyu ni Mungu anawaambia, Bwana Mungu wako, na kufanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri. Maanake hili ni agano ambalo Mungu aliagana na wana wa Israeli kwenye kitabu cha Kutoka. Akawaambia, mkisikiza kwa bidii sauti ya Mungu, mimi sitatia kabisa maradhi yoyote ambayo niliwatia wana wa Misri. Maana yake mimi naweka agano na nyinyi. Alafu mwisho kabisa anasema kwa sababu mimi ni Mungu, mimi ni Bwana nikuponya. Hili lilikuwa ni agano kati ya Mungu na Israeli, ndio alikuwa anaagana nao kwamba mimi ni Mungu ni mponyaye. Kwa hiyo Yesu alikuwa yuko kwenye agano hilo, yuko kwenye kipindi ambacho Mungu amefanya agano na Israeli. Na tukumbuke kwamba Yesu ni mjumbe wa agano jipya aliyetumikia agano la kale ili kulitambulisha agano jipya na kulianzisha agano jipya. Kwa hiyo wakati huyu mwanamke anaenda mbele za Yesu kutaka uponyaji, alikuwa bado agano jipya alijaanza, ilikuwa bado agano jipya alijaanza rasmi. Kwa hiyo uponyaji ulikuwa ni haki ya kiagano kwa watoto wa Mungu. Naamini ninaeleweka. Damu ya Yesu msalabani na kifo na kufufuka kwake Yesu msalabani ndio kulikoanzisha agano jipya ambalo ndio liliwaingiza na mataifa kuwa watoto wa Mungu. Damu ya Yesu na kifo cha Yesu msalabani ndio ilianzisha agano jipya, ambao hilo agano sasa ndio liliwaingiza na watu wote wa mataifa, akiwepo na huyu mama na sisi sote, kuwa kwenye haki, kuwa wenye haki zote ikiwemo na haki ya uponyaji. Ukisoma maandiko kwenye Waebrania sura ya 9 mstari wa 16 na wa 18, Waebrania 9:16 na 18, neno la Mungu linasema, maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu. Anaongelea agano la kale, anasema kama kuna agano la urithi, kama sisi tulifanyika warithi, lazima iwepo mauti. Kwa kabla ya mauti haiwezekani mtu akawa mrithi. Kabla Yesu hajafa msalabani, mataifa haikuwa inawezekana kuwa warithi. Baada ya kifo cha Yesu msalabani, ndio urithi ukafanyika na sisi tukawa warithi pamoja na Israeli. Lakini pia jambo lingine, kabla ya damu kumwagika hakuna agano, na ndio maana hapa damu ya Yesu ilikuwa haijamwagika, ilikuwa bado Mungu hajafanya agano na mataifa, na ilipomwagika damu ndipo akafanya agano na mataifa kwa damu ya Yesu pale msalabani. Lakini andiko lingine la mwisho kwenye hii kipengele cha kwanza ambalo nataka tulisome linatoka kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 16 na mstari wa 19. Waefeso sura ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 16 na mstari wa 19. Anasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi, yani sisi wa mataifa, mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Maana yake damu ya Yesu ndio imetuleta tena karibu. Kile kilichokuwa kinatutenganisha Israeli na kwamba Israeli watoto alafu mataifa ni kama mbwa, kimeondolewa kwa damu ya Yesu. Anasema kwa maana yeye ndio amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili, yaani wawili anamaanisha Israeli na mataifa, kuwa mmoja. Ametufanya sisi kuwa wawili, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake. Maanake kwa kufa msalabani akaondoa uadui uliokuwepo kati yetu sisi na Israeli, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hawa wawili, Israeli na mataifa, kuwa mtu mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Baada ya kuwaunganisha Israeli na mataifa, Biblia inasema akawapatanisha wote wawili, maanake sisi na Israeli, akatupatanisha na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba. Maanake msalaba ulitufanya wamoja, maanake sisi tukawa watoto wa Mungu, kama vile anavyosema siwezi kukitoa chakula cha watoto, maanake na sisi sasa ni watoto, na uponyaji ni chakula cha watoto. Maanake uponyaji ni chakula chetu baada ya msalaba. Anasema akawapatanisha wote wawili, Israeli na mataifa, na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba. Msalaba ndio ukaondoa kile kiambaza, ukatujumlisha, ukatufanya pamoja, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Angalia mstari wa 19. Anasema basi tangu sasa ninyi wa mataifa, manake si wageni wala wapitaji, bali ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani kwake Mungu. Maana yake na nyie ni watoto sasa. Anasema watoto, maana yake ni watoto wa Mungu, watu wa nyumbani kwake Mungu. Maana yake ni kwamba watoto wa Mungu wanaostahili uponyaji ambao ni chakula cha watoto. Ninaamini ninaeleweka vizuri sana. Sasa tukirudi kwenye hilo andiko ambalo nimelielezea, ambalo naamini limejibu maswali mengi kama si yote, bado pamoja na mazingira hayo yote ambayo nimeyasema, ilikuwa nje ya agano, ilikuwa kabla ya agano jipya, ilikuwa bado si haki yake yule mama kuponya. Lakini ukisoma ule mstari wa mwisho kabisa, anasema mstari wa 28 sura ya Mathayo sura ya 15 mstari wa 28, ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Kwa pamoja na mazingira yote ya ugumu ambayo yalikuwa yanambana Yesu kuponya kiagano, lakini mwisho wa siku bado alimponya. Kwa hiyo inadhihirisha ya kwamba kwa mfano huu, hata kama kuna maswali mangapi yameibuka, mwisho wa siku ni mapenzi ya Yesu kuponya, ni mapenzi ya Mungu siku zote kuponya. Huo ni mfano wa kwanza. Study case ya pili, mfano wa pili ambao nataka tuangalie kwa undani. Huu wa kwanza umegusa sana mapenzi ya Yesu na umegusa pia wakati. Huu wa pili ambao nataka tuangalie umegusa zaidi muda, kwa sababu watu wengi nimesema maswali mengi ni je, ni mapenzi ya Yesu kuponya? Na swali la pili huwa je, ni wakati sahihi wa Yesu kuponya? Yesu ni wakati wa mimi kupona. Sasa huu mfano wa pili na watatu kimsingi umegusa zaidi kwenye muda wa kuponywa, muda wa kupona. Biblia inasema kwenye Mathayo, kama nilivyosema, ninapita tu kwenye mifano ya Yesu kwa sababu Yesu ndo alikuja kudhihirisha mapenzi ya Mungu hapa duniani. Kwa Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 8, alafu nitaruka nitaenda mstari wa 10 na nitasoma mstari wa 13. Mathayo 8 mstari wa 5 hadi wa 8, alafu nitaenda mstari wa 10, nitasoma mstari wa 13. Huu ni mfano wa pili. Biblia inasema hata alipoingia Kapernaum, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana.
Mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Ukisoma tafsiri anasema huyu ni mtu aliyekuwa ameparalyze kwa lugha nyingine, na alikuwa na mateso na maumivu makali katika hali yake ya kuparalyze. Yaani kaparalyze lakini pia ana maumivu makali sana, ndio Biblia inavyosema. Anasema tormenting and terrible pains, ndio Biblia ya Kiingereza inavyosema. Mstari wa 7 anasema Yesu akamwambia. Sasa angalia lugha iliyotumika hapo. Yesu akamwambia nita kuja nimponye. Anaposema nita, maana yake sio swala la sasa hivi, baadaye nitamponya. Kwa hiyo nataka hayo maneno ambayo ninayakazia uyaweke kwenye kumbukumbu nitayasema. Mstari wa 8, yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Mstari wa 10, sasa kuna maneno hapo Yesu aliyasema kwenye mstari wa 9, hapo akaongea kuhusu hicho kitu ambacho alikisema huyo akida. Lakini mstari wa 10 Biblia inasema Yesu aliposikia hayo alishangaa au alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Akasema maelezo mengine ningekuwa nataka kukazia pointi ya mataifa ningetaja na hiyo mistari, kwa sababu alieleza akasema watakuja wengi wa mataifa na wataamini kwa staili na watapokea mambo makubwa kuliko hata wana wa Israeli. Kwa hiyo sio pointi hiyo. Lakini mstari wa 13 ukiruka hiyo mingine, mstari wa 13 anasema naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Yesu alisema nitakuja nimponye, mtumishi akapona saa ile ile. Sasa huyu akida maana yake ni ukiona maakida ni walikuwa ni maafisa wa jeshi la Kirumi, maafisa wa jeshi la Kirumi ambao walikuwa na watu 100 chini yao. Yaani ni mtu ambaye alikuwa yuko kwenye jeshi la Kirumi, kwa sababu kipindi hicho jeshi lilikuwa ni la Warumi, jeshi la Kirumi. Alafu yule mtu ambaye anaitwa akida alikuwa na watu chini yake ambao wanaripoti kwake. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anaongoza watu 100 chini yake. Sasa kwenye mfano huu, huyu akida akamwendea Yesu. Huyu akida akamwendea Yesu. Ukiangalia Yesu alikubali kumponya, au kwa lugha nyingine alikuwa tayari kumponya huyu mtumishi wa akida. Kwa sababu akida alikuwa na mtumishi wake ambaye anaumwa, akamwendea Yesu anamuomba amponye. Biblia inasema Yesu akawa tayari kumponya. Kwa hiyo Yesu alikubali kumponya. Kwa hiyo kwenye hili swala, kwenye hapa mapenzi ya Mungu hakuna swali la mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo lile la kwanza lilikuwa tunahoji kidogo mapenzi ya Mungu na tukafafanua. Ila kwenye hii mfano wa pili hakuna hoja ya mapenzi ya Mungu. Kwa sababu Yesu alipoambiwa tu akakubali, maana yake inaonyesha alikuwa ni mapenzi yake kabisa kwa 100% kumponya. Hata ule obvious, hata ule wa kwanza bado pia inaonyesha alikuwa ni mapenzi yake kumponya. Lakini hapa ambacho nataka uone kwamba Yesu alikubali na alikuwa tayari kumponya huyo mtumishi wa akida, lakini alitaka kumponya baadaye. Ndio maana alisema nitakuja nimponye, nitakuja nimponye. Kwa hiyo niko tayari kumponya, lakini nitakuja nimponye. Sasa nataka nielezee kwa nini Yesu alisema nitakuja nimponye. Unajua wakati Yesu yuko duniani alikuwa amevaa mwili, na mtu yote aliye kwenye mwili yuko kwenye mipaka, yuko kwenye limitation. Biblia inasema Yesu aliamua kuacha utukufu, aliacha uungu wake, aliacha ule uwezo wa kupita ukutani, aliacha ule uwezo wa kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa sekunde moja. Aliacha uwezo wake wote, afu akavaa mwili ambao ni kama mwili wangu mimi na wewe, akaingia ndani ya huo mwili. Kwa alipoingia kwenye ule mwili alikuwa hawezi kufanya kitu kinachopingana na taratibu za mwili unless kuna nguvu ya Roho Mtakatifu imemsaidia, nguvu ya Mungu imemsaidia, nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana uoni Yesu akianza kazi duniani mpaka alipojazwa Roho Mtakatifu. Maanake alikuwa anamhitaji Roho Mtakatifu kama vile sisi, kwa sababu alivua utukufu wake, alivua uungu wake, akaingia ndani ya mwili bila uungu. Sasa Yesu anaambiwa, mwanangu, kijana wangu, mtumishi wangu ni mgonjwa, naomba uje umponye. Yesu anamwambia nitakuja nimponye, nitakuja nimponye. Maanake niko tayari kumponya, lakini nitakuja nimponye baadaye, baadaye nitakuja nimponye. Kwa hiyo Ukiangalia kwa umakini utagundua Yesu alikuwa na safari. Ukisoma maandiko ya chini pale utagundua Yesu alikuwa na safari ya kwenda kumponya mama mkwe wa Petro, kwa sababu baada ya hili tukio tu alikuwa akaingia kwenye nyumba ya mama mkwe wa Petro akamponya. Kwa hiyo inaonekana Yesu alikuwa, mpango wa kwanza ulikuwa kwamba anatoka mahali anaenda amponye mama mkwe wa Petro, alafu akimaliza kumponya mama mkwe wa Petro ndipo arudi aende sasa kumponya yule mtumishi wa akida, kwa sababu alikuwa anataka aende akamwekee mkono moja kwa moja. Ndio maana hii ndio sababu mojawapo iliyomfanya Yesu ashindwe, amwambie kwamba nitakuja nimponye, kwa sababu alikuwa yuko katika mwili, asingeweza kwenda sehemu mbili kwa wakati mmoja. Akiwa katika mwili alikuwa hawezi kwenda sehemu mbili kwa wakati mmoja. Yaani tukisema mfano kama anataka kutoka labda Dodoma mjini alafu anaenda Nane Nane. Kwa hiyo hii inaonekana huyu Yesu alikuwa anaelekea Nane Nane, labda tuseme kutoka Dodoma mjini, alafu kuna mtu akakutana naye, huyu akida akakutana naye maeneo ya CBE, alafu akamwambia naomba uje umponye mwanangu ambaye labda yuko upande wa pili, labda njia ya Singida au njia ya wapi huko kuelekea upande huo wa pili. Kwa hiyo Yesu akamwambia nitakuja nimponye, akimaanisha naenda kwanza Nane Nane nyumbani kwa mama mkwe wa Petro, nikitoka Nane Nane nitarudi, nitakuja twende hiyo njia kwako nimponye. Sasa hii kitu inaonyesha kwamba mpango wa Yesu wa kumponya ulikuwa ni baadaye, lakini imani ya akida ndio ikasababisha mtumishi wake apone muda ule ule, sio muda aliopanga Yesu. Sio muda aliopanga Yesu. Huyu mtumishi akupona muda aliopanga Yesu. Yesu alipanga amponye baadaye au kesho au muda fulani. Huyu mtumishi akapona muda wa alioamua akida, muda ambao akida aliamua kuachilia imani yake. Akida akamwambia, mimi sistahili uingie nyumbani kwangu, lakini sema neno. Maanake huyu akida aligundua, alijua kwamba unajua mara zote amekuwa anaona Yesu anaponya kwa kuweka mikono na vitu kama hivyo, lakini kuna kitu cha ziada aligundua. Aligundua kwamba huyu Yesu ana mamlaka kwenye maneno yake. Kwa hiyo hata akitamka neno, ili neno linaweza likafanya kazi. Ndio maana akamwambia sema neno, badala ya kusubiri tusubiri, ni kweli utakuja mponye, lakini unaweza ukasema neno na mimi ninaliamini hilo neno utakalolisema. Yesu akamwambia sikuwahi kuona imani kubwa namna hii. Kwa hiyo aliamua uponyaji ni akida alipoamua kuiamsha imani yake kwenye maneno, kwenye neno ambalo atalitamka Yesu kuhusiana na uponyaji. Biblia inasema kwamba baada ya vile Yesu akamwambia nenda na iwe kwako kama ulivyoamini. Na Biblia inasema yule mtu akapona saa ile ile. Maana yake aliporudi nyumbani akawauliza, akakuta mtoto yule askari mtumishi wake amepona. Akauliza amepona saa ngapi? Akauliza amepona saa ngapi? Muda waliomwambia ni muda ule ule ambao Yesu alikuwa amesema ya kwamba mtumishi wako amepona. Sasa unachotaka uone kwa lugha nyingine ni kwamba Yesu alipanga kumponya mtu, lakini imani ya akida ndio iliamua muda wa yule mtu kupona. Kwa hiyo hii kesi ya pili pia, hii andiko la pili pia linaonyesha ya kwamba si sahihi sana, si sahihi kufikiria kuhusu mapenzi ya Mungu na muda. Hivi vitu sio vitu vya msingi sana linapokuja swala la uponyaji. Jambo la tatu ambalo nataka tuliangalie, kesi ya tatu ambayo itakuwa kesi ya mwisho kwenye zile tatu nilizozitaja. Kesi ya tatu ni ya hii hasa inahusiana na muda na namna ya kuponya. Muda na namna ya kupona. Kuna watu unajua wanafikiria Yesu anaponya kwa namna moja tu. Yaani kuna watu wanaamini kama lazima kila siku apone kwa staili moja. Mungu ni wa njia nyingi, huwezi kung'ang'ania tu staili moja. Sasa angalia huyu mama aliamua namna ya kupona na muda wa kupona. Ukisoma kwenye Marko sura ya 5 mstari wa 24 mpaka wa 29. Marko sura ya 5 mstari wa 24 mpaka wa 29. Neno la Mungu linasema, akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga songa. Huyu ni Yesu akawa anaenda mahali mkutano mkuu wanamfuata wakimsonga songa. Anasema na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa na mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Angalia sasa hapa mstari anavyosema, maana alisema huyu mwanamke, nikigusa tu mavazi yake nitapona. Nikigusa tu mavazi yake nitapona. Biblia inasema mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake, yani Yesu akafahamu mwilini mwake, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Ni huyu mwanamke akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Sasa huyu mwanamke yeye, kwenye huu mfano wa tatu tunaangalia huyu mama aliamua muda wa kupona, akaamua na namna ya kupona kwa kutumia imani. Muda wa kupona na namna ya kupona. Huyu mama alikuwa ana tatizo la kutoka damu, alikuwa ana bleed kwa muda wa miaka 12 non-stop. Na Biblia inasema imemgharimu kila alichonacho. Na kimsingi huyu mama pia ni kesi kama ile ya kwanza, kwa sababu watu wa aina hii pia walikuwa wanatengwa na jamii, alikuwa hakai kwenye jamii. Kwa hiyo unaweza ukaelewa namna ambavyo alikuwa na mateso, lakini akaamua kwenda kwa Yesu. Akaamua aliposikia Yesu anapita, na ukifuatilia maandiko utagundua Yesu alikuwa na safari nyingine kabisa. Yesu alikuwa na safari ya kwenda kwa mtu mmoja anaitwa Yairo, kumponya binti wa Yairo. Kuna mtu anaitwa Yairo, alimwendea Yesu akamwambia, binti yangu anaumwa, yuko katika hali ya kufa. Nafikiri huu ni mfano mmoja pia ambao tutakuja kuangalia huko mbele. Binti yangu yuko katika hali ya kufa. Na alipomwambia hivyo, Yesu sasa akawa yuko, akaambatana naye, wakawa wanaelekea kumponya Yairo. Wakati anaenda kumponya Yairo, Yesu hana mpango kabisa na huyu mama, wala hakuwa hata kwenye plani yake. Yesu alikuwa anaenda zake kuponya sehemu nyingine. Huyu mama akagundua kwamba Yesu anapita mahali. Alipogundua kwamba Yesu anapita, angalia alichosema. Yeye mwenyewe akaanza kujisemesha kabla hajaenda kwa Yesu, kabla hajaenda kumgusa Yesu, akasema nikigusa tu nitapona. Ukifuatilia maandiko utagundua kuna muda umefungwa pale. Anasema muda nitakaogusa, yani ule muda nitakaogusa ndio muda nitakaopona. Lakini pia kuna namna ya kupona. Anasema uponyaji wangu utapatikana kwa kugusa. Nikigusa njia, nikitumia njia ya kumgusa pindo lake, muda huo nitapona. Yesu hayuko aware. Maana yake Yesu hajui kama huyu mtu atapona, atapona kwa njia gani, atapona kwa muda gani. Hakuwa akikuwa kwenye plani yake. Lakini huyu mama anasema mimi nikigusa, kwa sababu najua Yesu ana nguvu, najua nguvu yake na nguvu, najua nguvu anazo, anaponya watu wengi. Pamoja na kwamba wengi walikuwa wanamsonga songa, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa na determination ndani kwamba nikigusa tu nitapona. Na hiki ndio kitu ambacho wakati mwingine kinatukwamisha. Tunachukulia vitu kawaida, hatuendi kwa kumaanisha kutoka ndani kwamba nikifanya hiki tu kikitokea lazima nipone, nikifanya hivi nipone. Na hii ndio moja ya sababu watu wengi hawapokei uponyaji, kwa sababu tunaenda tu kwa kawaida, hatuendi na ile shauku ya kwamba nina nafasi moja na nikipata tu hiyo lazima nipone, hakuna namna. Na ndicho huyu mama kilichomsaidia. Anasema nikigusa tu nitapona, nikigusa nitapona. Kwa hiyo huyu mama mwenyewe ndio akaamua muda, atapona muda gani, atapona na kwa njia ipi. Huyu mama alipona bila hata kumuhusisha Yesu, kuchagua kuponya wala muda wa kuponya. Kwa hapa kwenye kesi zingine tunaona Yesu alikuwa anahusika kwa namna moja au nyingine. Na kesi hii Yesu kweli alihusika kwa sababu upako wake uliokuwa ndani yake ndio ulimponya huyu mama, lakini hakuhusika kwenye kuchagua muda, hakuhusika kwenye kuchagua namna ya kumponya huyu mama. Maana yake ni kwamba yeye alikuwa anahitaji kupona. Yeye aliyekuwa anahitaji kupona, yani huyu aliyekuwa anahitaji kupona ndio aliamua kuchagua kuchukua uponyaji kwa Yesu, na aliamua wakati ambao atakapopona. Sasa kuna kitu, huu ndio mfano wa tatu. Kuna kitu ambacho unakiona kwenye mifano yote mitatu. Kitu ambacho unakiona, hauoni haya maswali mawili yakiwepo kwenye mifano mitatu niliyosema. Huoni swala la mapenzi ya Yesu, huoni swala la muda wa Yesu. Maana yake ni kwamba siku zote ni mapenzi ya Mungu, na wakati wowote ni wakati Mungu anaweza kuponya, wakati wowote. Lakini jambo la pili ambalo unaliona liko common kwa wote watatu, ambalo hili la muhimu sana, ni imani. Imani.
Ni imani. Kwenye mifano yote mitatu, hao watu wote walikuwa wana imani, na kimsingi wote Yesu alikuwa anastaajabu imani zao. Yule wa kwanza Yesu akasema, sijawahi ona imani kubwa namna hii, mama, mwanao amepona. Mwanae akapona saa ile ile. Yule wa pili Yesu pia akasema, si hii imani ni kubwa, na hata Israeli hakuna imani ya aina hiyo, mataifa watakuja na kufanya mambo makubwa. Alafu akamwambia iwe kwako kama ulivyoamini. Huyu watatu pia Yesu akasema, mama, uwe mzima na usiwe na msiba wako tena. Lakini ni nini ambacho kilileta imani? Kitu ambacho kiko common kwa watu wote watatu ni imani. Na hii unaweza ukagundua hii ndio tatizo, watu wengi hawaponi. Sio tatizo, sio mapenzi ya Mungu au muda wa Mungu. Shida kubwa ni kwamba watu wengi hatuna imani. Sasa baada ya kuangalia mifano hiyo mitatu, turudi kwenye andiko ambalo nilianza nalo. Akaja sasa na muda umekimbia, nitaenda haraka haraka kidogo. Akaja kwake mtu mwenye ukoma akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia. Hiyo ni Luka Marko 1:40 na 41. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Mara ukoma wake ukamtoka. Ukiangalia jibu la Yesu hapo juu kwamba nataka takasika, lina maana ya kwamba ndio. Anaposema nataka, maana yake anamjibu ndio, ni mapenzi yangu kukuponya na ninakuponya sasa. Anasema ukitaka waweza kunitakasa. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajibu lile swali, anasema ukitaka. Yesu anamwambia nataka. Maana yake, je, ni mapenzi yako nipone? Yesu anamwambia ndio, ni mapenzi yangu. Alafu anasema ni mapenzi yangu kukuponya na ninakuponya sasa. Pia ukiangalia mifano hiyo ambayo nimesema yote mitatu hiyo mifano, utagundua ni mapenzi ya Yesu kukuponya. Ni mapenzi ya kukuponya. Kwa hata kama ulikuwa ni mgonjwa, hata kama umeombewa sana, wala isikupe shida, bado ni mapenzi ya Yesu kukuponya. Na lini anataka kukuponya? Anataka kukuponye sasa. Tafsiri ya neno nataka, ukifuatilia maandiko, maana yake ila anaposema nataka takasika, maana yake niko tayari, I am willing, niko tayari kukuponya. Au maana yake nyingine ni mapenzi yangu. Maana yake nyingine kwamba siku zote ni mapenzi yangu kukuponya. Maana yake nyingine ni shauku yangu, yani ni shauku yangu kuponya. Maana yake nyingine ni furaha yangu kuponya, ni furaha yangu kuponya. Lakini pia jaribu kuangalia uharaka na mwitikio wa Yesu. Uharaka wa mwitikio wa Yesu, utagundua Yesu alikuwa tayari, alikuwa na utayari wa kumponya. Alikuwa na utayari wa kumponya. Ukiona tu ule uharaka wa mwitikio wa Yesu, utagundua utayari aliokuwa nao Yesu. Kwa sababu anamwambia ukitaka waweza kuniponya, anasema nataka, takasika. Na pale pale akapona. Maana yake Yesu alikuwa na utayari wa hali ya juu wa kupona kwa yule mtu. Na Biblia inasema alivutwa na huruma. Ukisoma tafsiri nyingine anasema baada ya kupokea yale maneno akavutwa na huruma, akavutwa na shauku ya kumponya, alafu akaweka mkono juu yake akamponya. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa na wasiwasi na Yesu kuponya, lakini Yesu alikuwa yuko tayari kuliko huyu mtu anavyofikiria Yesu kuponya. Hii ninajua siwezi kujibu maswali yote yanayohusu uponyaji, kwa nini wengine, kwa sababu kuna maswali kama kwa nini wengine hawaponi na nini, lakini ninachoweza kusema kwa uhakika, neno la Mungu linayafunua mapenzi ya Mungu, na ukiyachunguza maandiko utagundua siku zote ni mapenzi ya Mungu kuponya. Nilichogundua kwa uzoefu ni kwamba kama tunataka kweli kutembea katika afya na uponyaji wa kimungu, ni lazima haya maswali mawili yasiwepo. Yaani kama mtu anataka atembee kwenye afya na uponyaji wa kimungu, ni lazima haya maswali mawili yasiwepo. Hata kama akiumwa, hata chochote kikimtokea, haya maswali mawili yasiwepo. Lazima awe na uhakika ndani yake ni mapenzi ya Mungu apone, awe na afya. Namba mbili, ni lazima awe na uhakika kwamba ni wakati wa Mungu. Wakati wote ni wakati Mungu anataka amponye na awe na afya. Mapenzi ya Mungu na wakati wa Mungu. Haya maswali mawili kimsingi ndio yanaua imani za watu wengi linapokuja swala la uponyaji. Huwezi kumwombea mtu apone au kujiombea ukapona wakati una uhakika kama ni mapenzi ya Mungu apone. Huwezi kumwombea mtu yeyote apone, wala huwezi kujiombea wewe ukapona au ukaombewa ukapona kirahisi kama una uhakika ni mapenzi ya Mungu upone, na au una uhakika kama ni wakati wa Mungu upone. Huwezi kuomba kwa imani kama una uhakika na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yanazalishwa na imani inazalishwa na mapenzi ya Mungu. Huyu mama aliyemfuata Yesu alikuwa anajua kabisa kwa vyovyote vile Yesu anaweza kuponya na ni mapenzi yake aponye. Vinginevyo asingemng'ang'ania vile, kwa sababu Yesu anakaa kimya. Yesu baadaye anamwambia sikutumwa kwa ajili yako. Yesu baadaye anamwambia siwezi kutoa chakula kwenda kwa watoto. Bado anang'ang'ania. Maana yake huyu mama alikuwa anajua huyu Yesu ndani kabisa ya moyo wake, pamoja na kwamba mazingira ya kiagano yanambana, lakini ndani ya moyo wake ni mapenzi yake Apone, ni mapenzi yake mimi nipone. Kimsingi huwezi kumuondoa shetani ambaye unahisi Mungu bado anataka ukaekae naye. Hakuna shetani unaweza kumkemea akaondoka wakati unahisi Mungu anataka ukae naye. Au kwa maana nyingine kwamba huwezi kukemea ugonjwa au kuondoa ugonjwa ambao unahisi Mungu anataka aendelee kuutumia kukufundisha fundisha. Maana yake ndio tunaambiana hivyo. Kwa hiyo huwezi kuondoa tatizo ambalo una uhakika kama Mungu amekusudia liondolewe. Tatizo letu kubwa ni kwamba tunajaribu kutenganisha kazi alizofanya Yesu msalabani. Yesu alishughulika na dhambi, alishughulika na uponyaji. Hata siku moja mtu hawezi kuja mbele za Mungu kwamba nataka kumpa Yesu maisha yangu niokoke, ukamwambia inawezekana sio mapenzi ya Mungu uokoke na sio wakati wa Mungu uokoke. Akija kwa ajili ya kuokoka unaambia ni mapenzi ya Mungu uokoke. Lakini akija kwa ajili ya kuponya unasema inawezekana sio mapenzi ya Mungu pone na sio wakati wa Mungu pone. Yesu alishughulikia hivi vitu kwa pamoja. Siku zote ni mapenzi ya Mungu kutuokoa kutoka kwenye dhambi zetu, na siku zote ni mapenzi ya Mungu kupona. Hata kama kuna ambao hawajapona bado ni mapenzi ya Mungu kuponya. Watu wengi au wote ambao walitembea kwenye miujiza mikubwa sana, watumishi wa Mungu ambao mimi nimewafuatilia, wote waliamini kwa 100% ni mapenzi ya Mungu kupona, na ndio maana walitembea kwenye kiwango kile cha miujiza. Huwezi kutembea kwenye kiwango kikubwa cha kutenda miujiza kama bado una mashaka juu ya je, ni mapenzi ya Mungu kupona. Kwa hiyo ondoa kabisa mashaka, hata kama una changamoto ya kiafya, ondoa kabisa mashaka kwamba ni mapenzi ya Mungu nipone. Hata kama umeombewa hujapona, bado ni mapenzi ya Mungu upone, bado ni mapenzi ya Mungu upone. Ondoa kabisa mashaka. Kama una ndugu ana changamoto ya kiafya, mtie moyo, mwambie ni mapenzi ya Mungu apone. Na ukishafanya hivyo, chukua hatua ya pili. Chukua hatua ya pili. Amua kuamini na kung'ang'ania uponyaji wako, na Mungu yuko tayari kukuponya. Watu ambao wamefanya maamuzi yao, Biblia inasema kwenye Zaburi 103 mstari wa 3, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mungu anashughulika na maovu, anashughulika na dhambi. Cha kwanza, Mungu anataka roho ya mwanadamu, anataka amuokoe, lakini cha pili anataka afya yake iwe salama. Usije ukang'ang'ania tu uponyaji ukasahau wokovu. Yesu anakutaka pia. Kama ulikuwa unaishi maisha ya dhambi, Yesu anakutaka pia uishi maisha matakatifu. Lakini hataki tu uishi maisha matakatifu, anataka pia akuponye. Lazima ukumbuke Mungu anataka kwanza roho yako, lakini pia anahitaji na mwili wako, kwa sababu ili afanye kazi huku duniani, Mungu anahitaji mwili ili atutumie, na Mungu hawezi kutumia miili ambayo haina afya. Ndio maana Mungu anataka atupe afya ili tutumike tukiwa na afya. Ningekuwa ni mgonjwa mimi niko kitandani, nisingeweza kuja hapa kuhubiri. Ninahubiri hapa kwa sababu nina afya. Kwa hiyo maana yake Mungu anataka atupe afya, atusaidie kutumika. Kwa hiyo ondoa kabisa mawazo hayo ya kutokupona, na sasa tumwamini Mungu kwa ajili ya uponyaji na wokovu. Nataka niongoze maombi ya wokovu na maombi ya uponyaji. Nitaomba kwa dakika chache, lakini naamini kuna nguvu ya Mungu ambayo itakuwa hata imeshaanza kukugusa wakati unaendelea kusikiliza. Unaweza ukafuatisha haya maneno kwa kukiri sala ya wokovu, na pia ukafuatisha maneno haya kwa ajili ya uponyaji. Kila mmoja amwamini Mungu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe. Umesema kwenye neno lako unatusamehe maovu yetu na unatuponya magonjwa yetu. Ninajua damu ya Yesu inanisafisha na kwa nguvu yako unaniponya. Niko tayari sasa kupokea muujiza wa uponyaji ambao uliniandalia tangu miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Niko tayari nguvu yako iniguse kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa nataka niombe kwa ajili ya wagonjwa. Weka mkono mahali ambapo unaumwa. Iko nguvu ya Mungu ya kuponya. Ni maombi ya dakika isiyopungua moja, isiyozidi moja, lakini yana nguvu ya kukuponya na kukufungua. Weka mkono bila kujali ugonjwa wote. Uponyaji ni simple. Yesu akuponya kwa kutumia nguvu, ilikuwa ni rahisi kabisa. Sema nataka takasika, mtu akatakasika. Anasema akamwambia imekuwa kama ulivyoamini, na mtu akawa. Kwa hiyo ni kitu rahisi kabisa, ninaamini mbele za Mungu uponyaji wa ugonjwa wote. Weka mkono maana unapoumwa, hata kama ni kansa, ugonjwa wote. Weka mkono mahali unapoumwa, Mungu akuponye. Baba, katika jina la Yesu, nimelisema neno lako la kweli, na linapohubiriwa neno lako, nguvu yako iko kulithibitisha. Thibitisha neno lako kwa watu wako. Kila mgonjwa na kila ugonjwa uondoke, kila mgonjwa afunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Ugonjwa aina yoyote kwa majina yake ninaukutanisha na jina la Yesu ambalo liko juu ya majina yote ya magonjwa. Uachilie na kuondoka kansa, magonjwa aina zote, ukimwi, kila aina magonjwa, ulemavu, maumivu aina yote. Achia watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila ambaye anasikia sauti hii awe mzima Na afunguliwe sasa. Uwe mzima na ufunguliwe sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa sababu umemgusa na umemfungua. Angalia mahali ambapo ulikuwa unaumwa, utagundua nguvu ya Mungu imekugusa na utaanza kuona matokeo. Fanya kile ambacho ulikuwa unaona huwezi kukifanya. Nataka niseme namba zangu, nataka nitoe namba zangu. Ninapendekeza sana message kuliko simu. Kwa hiyo tuma message ya kawaida au WhatsApp. Ni